Wenyeji wa kijiji cha Asing'e, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wanaishi kwa hofu baada ya kuibuka wizi wa kuvunja vyumba na kuiba vifaa mbalimbali.
Tumevunjiwa nyumba, wakakatakata madirisha, wakora wakaingia ndani, wakatubebea vitu ambapo hatujaelewa hata tujahesabua vitu ni ngapi.
Vitu mingi sana tumepoteza: TV, radio, home theater, manguo, masanduku, vitu zingine hata tuwezi hesabu. Tuko na paka kuna toolbox pia tumepoteza.
Chifu wa kata ya Asing'e, Wilimina Inya, amedai kuwa kuna genge la vijana ambao wamejitokeza kuvunja nyumba na kutekeleza wizi, kicha cha hivi punde kikiwa cha Jumatatu iliyopita, ambapo vifaa vya kielektroniki pamoja na mabegi iliibiwa kwa nyumba ya mkazi mmoja karibu na shule ya upili ya Asing'e.
Watu hawajakuwa wanalala hapa kwa amani. Ndio nimeona hii ndio nyumba ya tatu sasa kuvunjwa. Imekuwa hali ya huzuni, na unajua mwananchi akishavamiwa vile hii ilifanyika tangu tarehe 21 hadi leo wamekuwa naishi kwa hofu.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wamelaumu maafisa wa polisi wa kituo cha Adungosi kwa kutepetea kazini, hali ambayo inachangia uhalifu.
Ibiwa kuanzia Monday mpaka leo Sunday ndio askari wa kwanza naweza fika kwa site.
Mzee wangu alienda kuripoti jana huko Adungosi, wakamwambia aenda nyumbani, tunakuja.
Na hapa usalama iko chini sana. Hapa tunakaa kama mapolisi hapa wakiambiwa mambo ya chang'aa, saa 9 wako kwa mtu, saa 11 wako kwa mtu, lakini mambo ya usalama wajui.
Polisi hawakuitikia mwito haraka, kwa sababu hawa vijana, kulingana na akili yangu na mawazo yangu, ni kama wanafanya biashara na polisi.
Vitu zimeenda, tumeenda polisi tukaripoti, lakini polisi haikutusaidia hata.
Na niliripoti kwa kituo cha Terrait na hawakurespond, tulipiga Dongosi hawakurespond.
Wamependekeza kuwepo kwa kituo cha polisi katika soko la Asing'e ili kusaidia uimarishaji wa usalama.
Sasa mimi nilikuwa tunaomba chifu angepatiwa maskari wawili, at least tukipata jambo kama hili anaweza tusaidia kwa haraka.
Kunaendelea vitu mingi sana hapa hivi. Tunaomba kama mnaweza kutusaidia na patrol base hii area, tutashukuru sana.
Wabadilishe hiyo mwendo yao, watusaidie. Sisi tunaumia.
Kama nikisaidiwa hii ofisi yangu ambao CDF imeshalipia pesa na wanaongoja tu kujenga, ningependa hata nipewe askari hapa.
Chifu Inya kadhalika ameonya vijana dhidi ya kuhusika katika visa vya uhalifu.
Kuanzia leo tu bila hawa maskari wamekuja hapa, nitashirikiana na hawa na kuhakikisha ya kwamba hapa kwa junction ya Asing'e hakuna loitering, hakuna idling. Kijana akiwa anakaa hapo lazima ajue ya kwamba anafanya kazi gani.
Tungependa tu kuomba wale, ukisikia fununu mahali mtu yote anauza chochote ama mtu ako na chochote vitu zenye ambao tumetaja ama mtu ako na vitu zenye sio zake, tungependa sana mtusaidie. Pia wananchi pia mtusaidie, mkisikia hizi news mtusaidie pia kuchunguza kujua hizo vitu ziko pande gani.
Naomba vijana wenzangu wa Asing'e wafanye biashara ambayo inaonekana ni biashara halali. Kuna mashamba walime, wapande sukuma.
Ni kilio cha wenyeji wa eneo la Asing'e huku wakitaka idara ya usalama kuwajibika. Nikiripotia Emuria FM TV kutoka soko la Asing'e, jina langu ni Patrick Okumu.